Bwana, mashabiki wazidi kumchanganya legendary wa muziki huu wa Bongo Flava Lady Jaydee. Unajua imekuwaje hii? Ukipita kwenye ukurasa wake wa Twitter, Lady Jaydee ameweka ujumbe hapa na mimi nataka nikusomee ujumbe huo, lakini tunafahamu ya kuwa Lady Jaydee ni legendary. Tunaposema watu ambao wameitoa Bongo Flava kwenda sehemu nyingine, basi ni Lady Jaydee. Na ukiangalia pia ni mwanamke, lakini ni mtu ambaye amekuwa akisikilizwa na rika lote, watoto, wa vijana, lakini pia hata watu wazima. Yani Lady Jaydee ni legendary kweli kweli. Sasa kuna ujumbe hapa ameweka kwenye Twitter ambao kidogo umeleta ukakasi hivi. Ni aje? Ameandika hivi: binadamu watu wa ajabu sana. Hapo hapo wanakwambia umezeeka, achia kina Gigy. Ghafla tena wanakuuliza vipi, mpya lini? Kwa hiyo mnatakaje sasa? Mbona mnakuwa hamueleweki? Si ndio nimenyamaza, nimewaachia, mnanisumbulia nini sasa mzee mie? Afa akaweka chagua mmoja, hiyo ni hashtag. Sasa watu wengi bwana, inaonekana wamekuwa wakiwa wanamuuliza huyu Lady Jaydee lini ngoma mpya, lini ngoma mpya, lakini hapo hapo kuna wengine tena wanakuja wanamwambia umezeeka, achia game wa kina Gigy Money na wengine ambao wanachipukia. Sasa yeye kaona aweke ujumbe huo, lakini tukiangalia mambo ambayo ameyafanya Lady Jaydee, anastahili heshima kubwa sana kwenye muziki huu wa Bongo Flava, kwani amefanya mambo makubwa mengi mengi sana. Hata kama asipotoa wimbo au nyimbo zozote, lakini kwa heshima aliyoiweka anaweza akaperform sehemu yoyote, maana yake ana ngoma nyingi sana ambazo zinafanya vizuri kwa miaka yote. Sasa hawa wanaendelea kumuuliza bwana, unaachia ngoma lini? Nadhani basi watakuwa hawajamjua vizuri huyu wa kuitwa Lady Jaydee, maana yake ni msanii ambaye kiukweli ameweka heshima kubwa sana kwenye muziki huu wa Bongo Flava, lakini pia ameinspire wanawake wengi kuingia kwenye muziki wa Bongo Flava. Ni hao ambao tunawasikia sasa hivi, yeye kama ndio amewavuta kuingia kwenye muziki huu wa Bongo Flava, hivyo anastahili heshima zake bwana. Lakini nadhani kwa ukubwa wa Lady Jaydee, sidhani kama hii inaweza ikawa inamsumbua kwake, yeye ni vitu vya kawaida, kwani amepitia mambo mengi sana sana, na ukubwa aliokuwa nao sidhani kama angeweza kukaa chini hii swali likamuumiza kichwa. Ni vile tu labda ameamua kuandika kuwakumbusha mashabiki zake kwamba na yeye yupo, lakini ni mwanamke ambaye ameisogeza sehemu kubwa sana ya huu muziki wa Bongo Flava. Basi share mimi kupitia hapo kwenye comment, unaonaje hicho ambacho amekiandika huyu wa kuitwa Lady Jaydee bwana? Hii ni Msasa Media, basi hakikisha umetufollow kupitia Facebook, Instagram pamoja na Twitter, kwa tunapatikana kama Msasa Online. Nilikuwa na mimi KEVOOHARD, tukutane tena wakati mwingine Msasa kisasa zaidi. Ciao.
Show them you a biggie boy, waonyeshe sijiwezi kwako niko hoi, kwenye sekta ya mapenzi baby haupoi, you make me feel ooh la la. Mambo vipi, naitwa Mimi Mars aka the Sugar Queen na unaangalia Msasa Online.